Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa mchana Suti Bega baada ya kuwa ametoa shutuma nzito kwamba Juma Lokole alikuwa anamtaka kimapenzi Suti Bega, lakini Suti Bega akamkataa Juma Lokole. Sasa Juma Lokole ile chuki akaendelea kuwa nayo, na sasa hivi Juma Lokole anaitumia ile chuki kule kukataliwa na kutumia kumpiga vijembe Suti Bega baada ya Suti Bega kuwa ameachana na mkewe. Sasa Juma Lokole akaja akamjibu Suti Bega kwa kumwambia kwamba Chidi, usijifanye kama sikujui wewe. Sasa unikaze wakati we mwenyewe ni bwabwa. Unaikumbuka hoteli inaitwa Mambo Sasa? Namalizia matangazo na kurudia mamkubwa. Hebu tulia kijana. Naona una hasira sana za kuachwa na mwanamke mzuri, unanimalizia mimi. Wewe Chidi, mimi niliyekuletea Chris mpaka Mambo Sasa. Ama kweli watu wanajisahau. Hebu ngoja nimalize matangazo ya watu kisha nikurudie. Nilikuwa nataka ujae kwenye mfumo. Watu wote wanajua kama wewe ni bwabwa. Hebu tulizana basi. Kumbe jana hukulala kabisa kisa mwasi. Ah, mamkubwa Chidi, usijipe ujabali mbele za watu usiokuwa nao. Cheza na wasiokujua bwana. Rinda hata moja huna hapo ulipo kaka. Baada ya kuwa amesema hivyo, PCK akaja akasema kwamba Juma ni Chidi wa Ilala. Hao anasema kwamba ao Chidi kutoka China sijaelewa. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba au Chidi kutoka China sijaelewa. Anamaanisha kwamba Juma ni Chidi wa Ilala au Chidi kutoka China. Huyu akaja akasema kwamba tupe ushahidi Juma Lokole, mwenzako katupa SMS zako bwana kuwa wewe ni bwabwa na wewe tunaomba ushahidi. Kwanza kwamba huyu Chidi wa Ilala la familia au kuna Chidi mwingine, maana hiyo mambo sasa sio mambo tena. So watu hapa bado hawajaelewa kwamba Chidi gani ambaye Juma Lokole anamzungumzia. By the way ni Suti Kibega na sio Chidi Benz. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba he, nachoka mimi baba yenu jamani. Huyu anasema kwamba yani leo ni raha, kumbe mambo yako hivi. Kwa heshima usingetakiwa kuongelea huo ujinga kipenzi, kwani ungenyamaza ungekuwaje? Acheni bifu za sekondari, wanume mnazalishana jamani. Inajulikana siku hizi wanume wako wachache sana. Sasa kwa nini mnataka kutudhihirishia hili jamani? Msifanye hivyo, tunaumia kama wazazi jamani, mnatukosea wanawake tunaozaa. Tuogope kuzaa kwa ajili ya mambo mnaoyaweka bayana. Huyu anasema kuna mtu niliona komenti yake kule TikTok, anasema akibeba mimba akijua ni wa kiume anatoa, anaogopa mabalaa kama haya. Aisee, nilisikia uchungu nikasema wanawake ndio tumefikia huku, Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Anasema kwamba lakini tusitoe mimba jamani, mji mzito sana huu. Kumbe na yeye ni mwanachama, nilikuwa sijui. Chama kipo watu wengi sana kumbe hicho. Yakaja akasema mimi ni mgeni jamani, Chidi ndio nani? Yakaja akasema vikalio vilaini, Juma Lokole tumeona SMS zako. Wewe wawe wakina Chidi wote ila sio Chidi wa Ilala. Please, ana mambo mengi yanamchanganya, bado hajakaa sawa jamani. By the way, watu wanajua eti ni Chidi wa Ilala, Chidi Benz. Sio kweli bwana, Chidi Benz yani hizo. Chidi Benz alisemaga mjini watu wengi ni mabwabwa na huwa wakigombana siri zao wanatoleana. Kazi imeanza. Kwa hiyo Juma, wewe wa kiume ukampelekea mwanaume mwenzio kwa ukampeleka mwanaume mwenzio kwa mwanaume. I say. Eti Juma wewe ni mwanaume alafu ukampeleka mwanaume mwenzio kwa mwanaume. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, unapogombana na mtu ambaye hana cha kupoteza. Taifa linaomba sana huu mwezi, kila nafsi itakiri kuwa Yesu ni Mwokozi. Hizi mambo ni za kutoa kwenye reli guys. Yakaja akasema tupe mambo Juma Lokole. Kwa hiyo na Chidi arudishe kuradani zetu kwa mshua. Anazitumia vibaya, si ndivyo? Yakaja akasema hawa wanajuana kazi zao, si mnaona? Akasema kuwa wewe mwenyewe ni bwabwa. Hawa wanafahamiana hawa jamani, tuwaache tu.